Huko tunatumia CFM Radio. Mwanzo tulikuwa tunashare kitu kimoja.
Yeah.
Grayson yuko hapo, eh? Umemwona? Sawa, sawa.
Brace, bless.
Tulikuwa na share kitu kimoja Bonda, tukaulizana mwaka 2022 mwishoni wakati tunaisha, kila mmoja alijaribu kutoa listi ya wasanii ama muziki ambao anaamini 2022 umefanya vizuri.
Mm. Alright. Mm, true.
Tale alikuwa na listi yake meneja, lakini pia Sallam SK Mende alikuwa na listi yake pia ya wasanii akamweka pale Harmonize kwenye nafasi ya 10.
Mm. Mm.
Wakaja pia watu wengine wakatoa baadhi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa mwaka 2022, zilifanya vizuri 2022.
Zilifanya vizuri, yes.
Kayumba alikuja na listi ya managers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022.
Yeah.
Hilo nadhani Sala Managers tutalizungumza kesho.
Mm.
Lakini leo tumeanza kudili kidogo na muziki.
Talizungumza kesho. Top pia alifanya Dodoma, eh?
Nikakuuliza
Top King James alitumia pia listi yake eh.
Yes, aliweka yake. Niliona pia bwana Nelly Biashara naye aliweka listi ya wasanii wake ambao
Eh.
Mbona yangu hamjasema?
wamefanya vizuri. The same to sikuona kwako ilikuwepo?
Ya kwangu ilikuwepo ya wasanii ambao wanapendeza au wanavaa vizuri 2022.
Ilikuwepo. Wanapendeza, wanavaa vizuri kwa mwaka 2022 aliweka.
Yeah.
Mimi nilikuja na listi yangu, lakini yangu kidogo ilikuwa na lazima iwe tofauti, unajua mimi sinaga kazi mbovu.
Ya kweli ilikuwa tofauti kidogo. Ulitupa waraka.
Nikaenda kama waraka fulani hivi, lakini ndani ulikuwa ukisoma vizuri waraka wangu, ndani ulikuwa una ngoma za wasanii ambazo mimi binafsi kwa mwaka 2022 niliziona kama ni
Kuna ngoma zote.
Uli bang nazo, right.
ngoma kali. Umenelewa zile.
Mm.
So ikabidi tu discuss. Bonda nikakuuliza mara kwanza. Alichokizungumza Rayvanny kama kujibu wale wote ambao walitoa listi ya ngoma ama wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022.
Yeah.
Na maelezo ya Rayvanny ni kwamba alisema mnajidanganya kwa hicho ambacho mmekifanya. Maybe DJs walikuwa na uwezo wa kusema kwamba fulani na fulani ama ngoma fulani ndio imefanya vizuri.
Mm.
Nikakuuliza, ni kweli kwamba alichokizungumza Rayvanny kina mantiki kwamba DJs ndio mtu pekee ambaye anatakiwa tupe listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri ama ngoma ambao zimefanya vizuri 2022?
Right. Nilikujibu na nikakujibu kwa utashi sana. Teknolojia sasa hivi imekuwa.
Yes.
Kuna mtu yuko zake nyumbani au yuko zake kwenye kazi, hana hata muda wa kusikiliza radio ambapo DJ anapiga.
For real?
Kuna mtu yuko zake anafanya shughuli zake sasa hivi, labda biashara, hana hata muda wa kwenda club huko kwa sababu yuko busy na mambo yake. Lakini akiwa home sasa hivi watu notifications zinasoma tu. Kuna watu wamewafollow, watu wamesubscribe ma YouTube. Ikitoka ngoma mpya, yes, inamletea notification pale, ngoma mpya ametoa nani, Rayvanny au ametoa nani, Kimkisi sijui nani.
Audio man.
Anaona kabisa ngoma imetoka. So anatengeneza list yake nyumbani ya kusikiliza yeye. Yaani yeye ana ladha zake ambazo anazisikiliza yeye peke yake. Kwa hiyo kuja na listi, inawezekana kila mtu akawa hatuna listi yake, kwa sababu kila muziki ninaosikiliza mimi.
Yes.
Kwa hiyo hiyo kusema kwamba Rayvanny kwamba DJs ndo ana haki, nikasema inaweza kawa sio sawa sana, kwa sababu sasa hivi kila mtu ana access ya kupata muziki, ana access ya kusikiliza kile ambacho anakipenda.
Yes.
Kwa hiyo yeyote anaweza akatengeneza playlist yake kwa kile ambacho ana feel. Na ndio maana kuna wakati mwingine nikujaga na kitu kinasema dundo partner, kitu ambacho kinakupa nafasi kama partner wako, kwamba sometimes mimi na majonzi nataka nisikilize ngoma fulani ya Hussein Machozi, na vibe langu nataka nisikilize Bia Tamu. Yaani ni utaratibu wangu mimi.
Yes.
Kwa hiyo kusema kwamba DJs peke yake bado mimi nakataa pia.
We KP koje? Ni kweli kwamba alichokisema Rayvanny kipo sawa kwamba DJs peke yake ndo ana mandate ya kutuambia sisi mziki fulani ndo umefanya vizuri?
Kwanza kwenye ile caption ya Rayvanny mwishoni kabisa aliandika hii ngoma yake ambayo amemshirikisha Diamond.
Yes. Yes.
Yaani direct moja kwa moja ni kama alikuwa anaipiga kofi ngoma yake endelee, au sio bana?
Yeah.
Lakini
Wanasema mpiga goma anavutia.
Siku
anavutia kwake.
Yeah.
zote lazima aambe.
Umeona, kwa sababu aliuliza kwamba uliza DJs hii ngoma ikipigwa maklabu inakuwaje? Sijui ushaelewa.
Yeah.
Inamaanisha kama alishajipiga pini kwenye ile ngoma yake.
Yes.
Lakini zaidi ni kwamba pengine angefafanua zaidi aseme DJs wa wapi?
Mm.
Kwa sababu kila mmoja ana kategori yako sasa hivi ya kusikiliza ngoma.
Yeah, yeah.
Kuna mtu anasikiliza ngoma kupitia radio, kuna mtu anasikiliza ngoma kupitia TV, kuna mtu anasikiliza ngoma kupitia simu yake, sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Mm.
Mtu anakaa, ameshatoka kazini anaoa, mimi sehemu nzuri ya kusikiliza ngoma labda pub fulani. Umeona, lakini pale Rayvanny hajamention. Kwa nini kinatokea? Yeye kwa matakwa yake alizungumza Oscar Oscar. Umeona kwamba kila anayetoa playlist yake anatoa playlist kwa matakwa yake.
Yeah.
Yeah.
Kwa maana kwamba ile mindset yake bana, mimi playlist yangu ni hii.
Mm.
Yes.
Mm.
Na ndio maana kuna mmoja akaandika, kuna mmoja alitoa playlist alijimention yeye
Ngoma zote.
Ngoma.
ngoma zote peke yake, umeona? Is that true? Ni kwamba yeye
The
Anasikiliza ngoma zake.
anasikiliza ngoma zake yeye.
way ambapo yeye ana feel. Yeah.
Kwa hiyo kwa Rayvanny naona kama kapingana hivi na nafsi yake, lakini kakubaliana pia na nafsi yake. Kapingana vipi? Kapingana na nafsi yake kwa sababu kashatuwekea ile ngoma pale. Umeona? Lakini kakubaliana na nafsi yake, kakubali kwamba kuna DJs au DJs ndio anagonga ngoma kali.
Mm.
Pengine labda amefanya research akaona okay, DJs ndo ana haki ya kutoa playlist tofauti na mtu yoyote yule. Kwa sababu gani? Kwa sababu DJs anapokea mziki kila siku.
Ndo anapiga.
Yaani mziki
Na ndo anapiga, anajua wapi nikipiga mziki gani kina nani
yes.
Watu
Kina nani
wanaamka.
wanaamka.
wanaamka?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa tukirudi upande wa pili ni kama fact kwa sababu DJs, na ndio maana hata ukiona malalamiko mengi ya wasanii anakwambia sio presenter apigi ngoma yangu radio, ni DJ apigi ngoma yangu radio.
Yeah. Ni kama fact. Ni DJ. Okay.
Kwa hiyo inawezekana fact yake ni kubwa zaidi kwa ma DJs kwa sababu DJs ndo anachagua mziki kwamba bana, ngoma hii ili watu wangu waruke, ngoma hii ili watu wangu waamshe, ngoma hii.
Yeah. Yeah.
Inawezekana ni kweli fact ya kile ambacho Amina mama bele, umeona kwa
Mama Amina Bele, Amina Bele Bele.
Sasa hiyo kwenye kupiga na kuvibe kwenye listi.
Kwenye listi sasa ndo
Is that true kwamba DJs ndo ana haki peke yake ya kupanga list ya ngoma kali kwa mwaka?
hana haki kwa sababu kila mmoja ana ile self listen yake mwenyewe. Yaani kile kitu ambacho anakisikiliza yeye
Okay.
Yes.
ndo kile kinampa kibali cha kutoa playlist yake.
Sawa.
Sitaki Bonda mimi unitolee playlist yako. Sitaki wewe unitolee playlist yako, ila nina playlist yangu mimi. Yeah.
Sawa baba.
Na which is mimi nikitoa playlist yangu wewe na nani na Heri na nini na nini, kwenye playlist za watu wote nakuta ngoma moja ama mbili ndo zimefungamana kwamba zimesikika mara mbili.
Yeah.
Imefanya vizuri.
Yes, maana yake imefanya vizuri, si ndio? So sisi tumeenda viral. Obviously DJ Sniper atakuja kutufungia yeye kama DJ ambaye anafanya kazi club lakini radio pia, atuambie ngoma zipi ambazo yani yeye anahisi kama ana haki ya kutuambia sisi ngoma ambazo zinafanya vizuri, na atatumentionia pia kama itawezekana.
Yes. Yeah.
So tumepiga story na moja kati ya maproducer lakini pia wadau wa muziki kutokea Tanzania anaitwa Grayson Gideon, moja kati ya maproducer wakubwa kwenye industry, amekuwepo kwa muda mrefu kiukweli.
Right. Gideon, right.
Hivi bro, unadhani DJs ni kweli kama usemo wa Rayvanny kwamba wao ndo wana haki ya kutuambia listi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri ama zilifanya vizuri kwa mwaka 2022?
Okay, kwanza hii issue inatokea ni kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mfumo wa Bongo Flava umekaa kwenye namna ambayo ni ngumu kupata data za moja kwa moja ambazo hazitakuwa na ubishi kwa maana ya nani ambaye anapaswa kuzitoa, na hata wasanii hawana hizo data, watu wa media pia hawana data, na watu wengine wengi hakuna mfumo rasmi wa data, kwa sababu hata tukiangalia issue tu ya msanii mkubwa Tanzania tunasema okay, huyu msanii ndio msanii mkubwa Tanzania, lakini ukipita kwenye top 10 za Tanzania huwezi kuona wale wasanii kama ndio wanaongoza sana kwa mwaka mzima. Ukipita kwenye downloads pia kuna watu wanavunja records za downloads ambao hawapo kwenye mainstream. Ukipita tu pia kwenye shows, nani ambaye ana uwezo wa kuja mwenyewe akajaza Tanzania, bado tuna struggle na ni mjadala ambao tulikuwa tunauongea. So game kiujumla yenyewe tu inakaa kwenye mfumo ambayo hakuna namna ambayo unaweza ukaongea kitu ambacho hamtabishana. Sasa tukirudi kwenye swali kwamba nani anapaswa, wanasema kama hujasimamia chochote unaangushwa na chochote. Kwa hiyo ndio hivyo inatokea huo ubishi kwa sababu ya mfumo wenyewe wa game ulivyo. Lakini tukirudi kwenye huyu kusema hivi na huyu kusema hivi, sababu ya pili ndio hiyo ambayo nimeizungumza. Watu lazima wafahamu kwamba hii ni sanaa. Hii ni sanaa ambayo ina uhuru kabisa wa kupimwa. Kila mmoja akiongea kwamba hizi ni top 10 zangu kwa mwaka huu, sidhani kama huyu aliyesema kwamba wananchi ndio wanaweza wakasema. Hakuna namna ambayo wananchi wanaweza wakasema, kwa sababu anayesema kwamba wananchi ndio wanaweza wakasema, watasemea wapi hao wananchi? Hakuna platform moja ambayo wanaweza wakasemea wananchi. Na hata tukirudi nyuma zaidi ni kwamba huu mziki ulikuwa mtaani, watu walikuwa wanaimba, na hao wasanii wanaoonekana kwenye media sasa hivi wanaonekana kutokea mtaani. Kwa hiyo kuna somewhere ambayo wanatoka. Sasa nani anapaswa kusema? Ndio tunaingia sasa, kuna watu wa media ambao wanaweza wakawa na top 10 zao ambazo zitakuwa ni according to baadhi ya categories, na watu wajue tu ambaye anasikiliza hapa kwamba hakuna kwenye sanaa, hakuna jibu moja kwenye art. Haya mambo yapo kwenye biashara, yapo kwenye science, ndio kuna fact kwenye sanaa ama art. Ni sehemu ambayo kuna fact ambazo mtu anaweza kutengenezea top 10 yake au kutengenezea top 5 yake. Kwa hiyo I think kila mtu ana uhuru wa kufanya top 10, lakini digitali pia inachangia. Sasa hivi wasanii nao wamekuwa ni content creators, so kuna hiyo digitali, alafu kuna mfumo wenyewe wa Bongo Flava unachangia yote haya.
Hakuna mfumo wa Bongo Flava.
Hakuna mfumo.
Alafu kizuri zaidi ni kwamba sasa hivi wasanii wengi wamekuwa ma content creator.
Yeah.
Wanatengeneza vitu ambavyo vikienda vinawapa nafasi ya kuwa wakubwa zaidi.
Top 5 yako.
Yeah, true.
Sio, umeelewa? Ndio maana akasema tunaoita wasanii wetu wakubwa number 1 kutokea Tanzania. Ukienda kwenye hizi digital platform ama kwenye sehemu ya kuuzia muziki, kuna ngoma huwezi kuzikuta.
Yeah, kabisa.
Mfano, nenda kwenye Audiomack nje ya Tanzania, Huwezi kuikuta ngoma ya Chitaki ya Diamond. Umeelewa? Lakini unaikuta ngoma ya Mapopo ya kwake Mavokali.
Mavokali.
Si umeelewa?
Yeah, true.
Maana yake kumbe mimi naweza nikatengeneza list ya wasanii wangu watano nikasema Mavokali ndo msanii wangu mkubwa.
It's okay.
Umeelewa? Kwa sababu hakuna formula, na hiyo formula haikuwekwa hata kwenye game. Na ndio maana nakwambia Bongo Flava haina formula.
Haina formula.
Alafu kitu kingine,
Na sio tu Bongo Flava, sanaa kwa ujumla.
sanaa, hata sisi tukisema tutoe list ya ngoma zetu tano ambazo zimefanya vizuri bado ehe, sijui unanielewa?
Ni zetu.
Na yes.
Sasa hizo tumeshirikiana.
Ni zetu
Ni
Ni zetu,
lakini
zetu.
yani ni kama media, kwa sababu ukiachana na kutoa moja moja, ndio maana Billboard ama chart nyingine kubwa zinatoka ndani ya media. Yani kwamba MTV Base wametoa ngoma 10 bora. Nilikuwa naangalia jana kama sikosei, MTV Base ilikuwa inaonyesha video 10 bora ambazo zimefanya vizuri. Moja video mbili zikitoka kwenye album ya More Love Less Ego ya kwake Wizkid Ayo, Bad to Me nadhani na ile Sugar ambayo ameimba na Ayra Starr.
Wizkid
Kwa hiyo nikaja nikagundua ya kwamba wao wana uwezo, kuna ngoma nyingi sana mwaka 2022 zimefanya vizuri na zime blow kwenye digital platform mbalimbali. Lakini kwa nini More Love Less Ego ya Wizkid Ayo yenye ngoma mbili ambazo zimetoka mwishoni mwa mwaka 2022 ziko mule ndani?
Ya Wizkid Dayo.
Si umeelewa? Kumbe wao wanaangalia kuna kitu ambacho wanakiangalia.
Kuna kitu chao wao.
Kwa wewe binafsi pia una uwezo wa kutoa list yako.
Sawa.
So shout out sana kwa washikaji zetu wote ambao wametengeneza malisti bwana kwa mwaka 2022, na hiyo inaonyesha ukubwa pia.
Yes. Ndio.
Kama umetengeneza ya Bongo, tafsiri yake ni kwamba kwanza unafuatilia muziki wa Bongo Flava, mzuka sana na shout kwako, lakini kizuri zaidi watu wanaenda mbali, presenters wametajwa, DJs wametajwa, ma EP yamerudi, ma album yamerudi, tumeona list yao.
Yes sir.
So shout sana kwenu na Bongo Flava to the map now now.
103.3 CFM Dodoma.